Huyu hapa ni Sabra Mami the Brand, mke mkubwa wa Isihaka, lakini pia mke mwenza wa Darling na Queen Darling. Sabra bana atia neno kuhusiana na mtoto wake ama azungumza kuhusiana na mtoto wake kupitia Instagram page yake, mtoto wake Batsam Isihaka ambaye Mwenyezi Mungu aliwapa kicheko ama aliwapa baraka hiyo ya mtoto tarehe 7 ya mwezi wa 4. Ikiwa leo ni tarehe 9, basi mtoto hivyo ni siku mbili hizo anatimiza tangu azaliwe. Lakini namna ambavyo mapokeo ya watu, unajua tangu siku ile yeye mwenyewe baba mtoto Isihaka alivyoposti, alivyomshukuru mke wake kwa kumpatia zawadi na kumshukuru Mwenyezi Mungu, kila mmoja alicomment pale, nikasema da, kweli kila mmoja alikuwa anamuombea sana Sabra kutokana na kwamba kila kitu ambacho kilikuwa kinatokea hakuna mtu ambaye alikuwa hafahamu vita zao ama skendo zao nyingi sana, yeye na Darling mke mwenzake, hakuna mtu ambaye alikuwa hafahamu, na ndio maana watu wengi sana walikuwa wanamuombea ipo siku basi Mwenyezi Mungu amfanyie kicheko, na ni kweli amefanya. Kupitia Insta story yake mwenyewe Sabra siku ile ile aliandika my princess, then akamtagi pale Batsam, lakini alikuwa huku kwenye Instagram page yake hakuweka kabisa. Sasa siku moja iliyopita aliandika kitu kwamba anamshukuru Mwenyezi Mungu, lakini pia hakuishia hapo. Leo tena kuna kitu amekiandika kuhusiana na mtoto wake. Basi kana mimi mwanzo mwisho ili uweze kujua Sabra amezungumza kitu gani. Najua watu wengi sana wanatamani hata kumsikia Queen Darling. Ngoja kwanza tusikilize naye kwa upande wake siku akiamua kuzungumza kuhusu ile atazungumza nini. Maana yake watu wengi vidole wanamnyoshia Queen Darling kwamba umeona sasa. And of course mtoto wa Queen Darling pamoja na huyu Batsam wamepishana miezi sita. Miezi sita tu wamepishana hao watoto, ikiwa kipindi ambacho Darling anajifungua yule mtoto wake Balkis, ina maana huyu huku alikuwa na ujauzito wa miezi 3. Kwa unaona kabisa kwamba Mwenyezi Mungu alimpa baraka ya mimba, kwa sababu hata kushika ujauzito nayo pia ni majaliwa, unaona. Kipindi kile kile ambacho yule alikuwa ni mjamzito, unaona, ambacho mwenzake pia alikuwa ni mjamzito. Sasa issue ndio ilivyokuwa. Kupitia Insta story, I mean kupitia Instagram page yake Sabra aliposti video moja akiwa anaimba ule wimbo wa Ekwueme ule wa ule Nigeria, kwamba Ekwueme, you are the living God, is no one like you. Unaona ni jinsi gani ambavyo alikuwa anamshukuru Mwenyezi Mungu kwamba yeye ni Mungu anaishi, hakuna kama yeye, hakuna kulinganishwa na yeye na vitu vingine kama hivyo, akiwa anamtukuza Mungu wake. Sasa aliandika, yeah, it's a girl, wakati wa Mungu ni wakati sahihi sana katika maisha, na yeye pekee akisema kuwa inakuwa. Natumaini wote waliokuwa katika uhitaji Mwenyezi Mungu awape subra ili muweze kuona nguvu na ukuu wake. Yupo na anajibu tena kwa wakati. Unaona, naye pia anamshuhudia Mwenyezi Mungu kwamba anaamini kwamba yupo, kwa sababu amehangaika sana kipindi cha miaka 12 yote ya ndoa, yeye anahangaika kupata mtoto. Afu kikubwa zaidi kilichokuja kumuumiza kwamba mke wake mume wake alimuolea mke mwenzake. Watu wakasema ina maana Isihaka umeshindwa kumvumilia mke wako mpaka ukamuolea mke mwingine kwa ajili tu ya mtoto. Ona sasa Mungu alivyokuaibisha, Mwenyezi Mungu alivyokuaibisha. Kwa kipindi unaoa, kipindi huyo ambaye ulimtegemea kupea mtoto na miezi mingapi ili ajifungue, huyu mwenzie tayari ana hivyo yani. Na huyu Mwenyezi Mungu kampa baraka ya kushika ujauzito. Kwa unaona kabisa jinsi mambo yalivyokuwa. Kwa Sabra anamtukuza Mwenyezi Mungu kwamba yes ni mtoto wa kike, na anasema kabisa kwamba wakati wa Mungu ndio wakati sahihi sana katika maisha, na yeye akisema kuwa inakuwa kweli, yani akisema ndio huwa ni ndio kweli. Na anasema kabisa kwamba anatumaini watu wote waliokuwa kwenye uhitaji Mwenyezi Mungu awape subra. Unajua subra ama uvumilivu ndio kitu ambacho kikubwa sana kinahitajika, kwamba ni sawa unamuomba Mwenyezi Mungu, lakini unatumia busara gani katika kusubiri? So zile kejeli kwamba bwana mimi nimekuomba unipe sijui nini, Mungu naye huwa anatazama waja wake, unaona. Kwa ndo hivyo bana, Sabra ameandika iko kitu kwenye hashtag, akaandika Mama Batsam, Batsam Isihaka kwenye hashtag yake nyingine kule akaandika, ambapo unajua Batsam ana siku mbili lakini tayari ameshafunguliwa Instagram account yake, ambapo sasa hivi ina followers 15.3. Unaona ni mtoto tu lakini tayari ameshaanza kuwa star. Anyway, sasa kupitia hilo kuna comment nyingi sana, lakini kabla sijasoma comment ili nije kuziunganisha kwa pamoja, Sabra aliposti picha ya mtoto wake ambapo hajaonekana sura vizuri, ni mdomo tu. Kama unavyofahamu watoto huwa hawaonyeshwagi sura mpaka mwezi mmoja, I mean mpaka 40 ifike, unaona. Ni wachache sana ambao wanaonyeshaga wakitoka tu kuzaliwa, lakini walimuonyesha tu mdomo, hakuweza kumuonyesha wote kabisa.
Then akaandika binti yangu kipenzi Batsam Ishaka, akaweka vimoji vya makopa na watu pia waka comment sana sana sana. Kwa hiyo anafurahia hata kwa iko kitu ambacho Mwenyezi Mungu amembariki nacho, mtoto wa kike. Unaona? Sasa comment ni nyingi. Huyu hapa akasema hongera sana mpenzi, but ni Mungu sio Mungu. Yaani hapa aliandika kwa hii Mungu, Sabra aliandika kwa herufi ndogo. Ndio hapa akawa anamsahihisha kwamba Mungu aliyekutendea makuu usisahau kumwandika kwa herufi kubwa, kila mtu asome. Mungu amtunze mwanao awe na afya ya mwili na akili. Amen. Wengi sana wametuma hongera, hongera, hongera. Wanasema hongera sana dada, hakika Mungu hajawahi kushindwa. Huyu hapa anasema nyie nyie nalia kwa furaha, Alakbar. Mwingine akasema the living God, no one like him, aliyekutendea wewe dada akatende na kwa wengine, ila tumshuhudie kwa machozi ya furaha. Hongera and glory to God. Mwingine akasema hongera sana sana, Mungu amejua kukuheshimisha. Huyu hapa anasema da, hongera sana da Sabra, kujeni mshuhudie makuu ya Mwenyezi Mungu. Baba Mungu, nasema ni asante kwa kusikia kilio cha huyu dada, asante kwa kufuta machozi yake, muongoze yeye na familia yake ili waendelee kukutumaini wewe tu na kukuinua na kuliinua jina lako. Asante kwa kumjibu kwa wazi, mlinde na mtunze na familia yake milele na milele. Hivyo anakamaliza. Huyu hapa anasema huu wimbo Mungu akikutendea na ukaona kwa macho ndio utauelewa, I feel you. Huyu anasema Mungu huyu, yaani Mungu ni Mungu. Sijui mwenzetu, sijui anamaanisha kitu gani. Huyu anasema tears of joy, God's time is the best time. Mwingine akacomment akasema I mean, kwenye hii posti sasa ya alivyomposti mtoto wake ambapo ni mdomo tu unaonekana, kuna comment pia. Huyu anasema hongera kipenzi, kwa kweli Mungu amtupi mja wake. Huyu hapa anasema mzuri, yani anamwambia mtoto ni mzuri, then akamwambia Sabra, mama wadogo na mama wakubwa wa Batsam tunataka kutunza, usije ukatunyima nafasi, tujishaue, mke mwenzio akujue na mashosti Instagram. Ehe. Huyu hapa anasema kafanana na wewe mdomo. Mwingine akasema hongera sana mama. Huyu anasema hadi nimesisimkwa jamani, hongera mami, wakati wa Mungu ni wakati sahihi. Huyu anasema tuliopitia kuitwa wagumba kisha Allah akatupa, hebu tujuane kwa like nyingi na kucomment na kusema Mungu sio wa Diamond, sio Diamond Platnumz bana. Huyu hapa anasema Mungu akikupa hakuandikii barua, hii baraka ikawagusa na wengine waliodhihakiwa kwa kuitwa tasa. Mwenyezi Mungu aguse matumbo yenu. Amen. Huyu hapa anasema Mungu Anyway, huyu anasema Mungu amjalie afya njema mtoto wetu inshallah. Huyu anasema waliokusema wako wapi, wajionee Mungu si wa kwao peke yao, piga kelele kwa Batsam wake. Kwa unaona kabisa watu wengi sana wamekomenti design fulani hivi kwamba walikuwa wanamuombea sana Sabra ili aweze kutoka katika hilo jaribu, na Mwenyezi Mungu pia amejibu maombi, amempa kicheko Sabra, amemfurahisha, amemheshimisha kwa staili hiyo. Ili ni funzo kwa wengi sana, unaona. Huyu hapa anasema mashallah, toto zuri, sijui alikuwa wapi siku zote hizo akimwacha mama yake anyanyasike. Mungu akutunzie. Huyu anasema hongera mpenzi, Mungu achelewe na wala hawai, wakati wake ni sahihi siku zote. Blood of Jesus protect your baby and I'm happy for you, wewe ni shujaa. Komenti ni nyingi jamani, siwezi kuzisoma zote. Ngoja nimalizie hii hapa. Anasema Mungu sio mwanadamu, wakati wa Mungu humpata kila mtu. Congrats mama. Komenti ni nyingi, nimeishia hapo, ila watu wengi sana kusema kweli wamefurahishwa na hili jambo. Unaona kabisa hata kwenye upande wa comment, yani kila mmoja anaonyesha kwamba da, kweli kabisa naamini kwamba kweli Mungu yupo na anajibu kwa wakati wake. Hata Sabra pia amerealize iko kitu kwamba yani da, yani anajua mwenyewe alivyo hustle, alivyo struggle I mean kuhusiana na hili jambo, na mpaka sasa hivi ndio hivyo Mwenyezi Mungu amemheshimisha. Hata kwako pia ni funzo kwa namna moja ama nyingine. Usikatishwe tamaa na maneno ya watu, kejeli za watu, dharau za watu. Endelea kusimamia maombi, endelea kuamini kwa kile ambacho umekiomba. Hakika Mwenyezi Mungu atajibu tu kwa wakati wake. Kikubwa ni kuvumilia, kuwa na subra, kila kitu atakifanya yeye mwenyewe kwa mapenzi yake. Yaani kwako mtazamo wako ni upi kwa kitu ambacho amekiandika Sabra, kumshukuru Mwenyezi Mungu wake kwa kuimba huo wimbo? Lakini pia hata kwa upande wa comment za watu utaniambia mtazamo wako. Lakini kwa habari nyingine zaidi endelea kutufuatilia kwa kusubscribe. Sina la ziada, nikutakia.